Uhusiano uliopo ni mkubwa sana. Sisi kama Mamlaka ya Mimea na Viuatilifu tumekuwa tukitoa huduma kwa kujali usawa wa kijinsia. Nikimaanisha tuna zile kazi zetu ambazo ni technical, ni za kiufundi, nikimaanisha hizo kazi za kiufundi ambapo kazi hizo zinaenda kumfikia mwanamke wa chini kabisa katika vijiji, katika sehemu mbalimbali, si tu sehemu za mjini.
Za kiufundi?
Kwa hiyo tunapopeleka huduma ile, mfano kutoa mafunzo ya viuatilifu, tunakuwa tunazingatia makundi maalum, especially wanawake, lakini pia tunahakikisha wanawake wanawezeshwa kwa kulima kwa kutumia mbinu bora ili waweze kupata masoko nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo uhusiano ulioko ni mkubwa sana.
Na sasa mkutano unakunja jamvi, lipi hasa unaondoka nalo sasa kwenda nalo kule nyumbani kwenye hiyo mamlaka ya kuona kwamba sasa hili litaleta mabadiliko chanya hasa kwa wanawake ambao tunawapigia chepuo waweze kusonga mbele,
Nashukuru sana, tumejifunza mengi sana. Namba moja ambalo naweza nikasema ni kubwa kwamba ni kuendelea kutengeneza mikakati ambayo mwanamke atahusika moja kwa moja. Mfano, kama wanawake wanaweza wakaweza kupata huduma, waka access baadhi ya huduma kiurahisi, mfano namna ya kuweza kupata viuatilifu bora, namna ya kwenda kutumia viuatilifu, ina maana wataenda wataongeza uzalishaji na tutapata mazao ambayo ni bora, lakini tu sio katika matumizi ya mazuri ya viuatilifu, lakini pia mwanamke akiwezeshwa kupata huduma za kifedha, I mean, aweze kuwa na uwezo wa kupata huduma za kifedha kwa urahisi, itamuongezea pia kuweza kufanya vizuri katika shughuli zake mbalimbali, especially kwenye kilimo. Ina maana atakuwa na uwezo wa kuaccess zana bora, atakuwa na uwezo wa kuaccess I mean, yes, exactly.
kufikia yani au kupata. Kuto kuzingatia usawa wa kijinsia umekwamisha kiasi gani labda mwanamke, hasa ukiangalia sasa ile eneo lenu la kazi mnalolifanyia?
Ukiangalia kwa sasa ni kama mwanamke ameshawekwa mstari wa mbele, lakini bado tunasema kuna changamoto kidogo, na kama tunavyoelewa katika kilimo mwanamke ndiyo mzalishaji. Kwa hiyo kutokuzingatia usawa wa kijinsia, mama alikuwa anatumia muda mwingi shambani, lakini baada ya kuvuna mazao baba ndo anataka ku-own kile kilichopatikana. Lakini pia mwanamke alikuwa kutokana na sheria zilivyokuwepo au mila kandamizi, mwanamke alikuwa hana uwezo wa kumiliki ardhi ipasavyo. Kwa hiyo tunashukuru kutokana na maboresho mbalimbali ya umiliki wa ardhi and whatever. Kwa hiyo sasa mwanamke anaweza akamiliki ardhi ya kilimo na akaendelea kuzalisha na akajipatia kipato.